Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Nitakachokuja kukifanya sitaki lawama baadaye.
Jaja.
Naomba unisikize kwa makini. Naomba kuanzia leo. Narudia tena. Kuanzia leo. Si, oya, tulia. Ninavyoongea nyamaza, nyamaza. Funga mdomo, funga mdomo. Kuanzia leo sitaki mahusiano yoyote na huyu mpo wangu.
Mimi nimefanya nini jamani?
Umefanya nini eh? Wewe hujui kwamba familia yako haitaki uwe na mahusiano na huyu? Ina maana hujui? Hujui dada yako anazungumza mambo mangapi kwa watu? Hujui dada yako ananifuata anaongea mambo ya ajabu ajabu? Sasa nasema hivi, sitaki, sitaki, sitaki uendelee mahusiano na huyu hapa.
Tafadhali.
Na sitaki tafadhali, naomba unisikilize kwa makini. Na endapo siku yoyote ile nakukuta naye, nitakachokufanya nakijua mwenyewe. Si umenielewa eh?
Jaja.
Wewe sitaki mambo ya chacha. Funga mdomo. Nimekwambia fanyaje? Nimekwambia funga nini? Funga mdomo. Haya njoo. Oya wewe, mimi sitaki mambo ya ajabu. Chapupa. Haya. Oya, usiniletee ubishi, umesikia?
Malaika inuka. Inuka Malaika.
Jamani.
Nimekwambia inuka, nataka kuongea na wewe. Hebu nikuulize kitu kimoja. Mahusiano yangu mimi na Chandimu wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini wewe Malaika? Nishawahi kukuingilia kwenye mahusiano yako? Nishawahi kuingilia kwenye mahusiano yako? Chandimu bubu aongei, mimi ndo nampenda hivyo hivyo, sio wewe. Kwa nini uingilie mahusiano yangu? Haya, kilichokutoa hapo ukaenda kumfuata mjomba wake na Chandimu kumwambia maneno ya kashfa ni kitu gani? Sina kuuliza Malaika. Hebu nikwambie kitu kimoja Malaika. Sawa, Chandimu aongei, ni bubu, lakini ile ni kalma ya Mungu. Haujafa hujaumbika wewe Malaika. Sasa basi nikwambie, sihitaji uniingilie mahusiano yangu na Chandimu.
Kila siku bwana anazungumza kitu kimoja. Wewe mbona uwe muelewa Chandimu? Hebu niangalie kwa makini, niangalie. Ile familia haikupendi. Familia ina roho mbaya, ina roho ya hivi, watakuua. Mimi nina roho mbaya. Mimi nina roho mbaya. Ah, kwa hiyo mimi nina roho mbaya. Yaani sikiliza. Chandimu, Chandimu. Chandimu, Chandimu, Chandimu. Mimi hapa dhamana ya wewe kuishi hapa nimeibeba mimi. Umenielewa? Ile familia hawana mapenzi ya dhati kwako, wana roho mbaya, watakuua.
Ndugu yangu, Hivyo kwa faida yako wewe mwenyewe.
Kwa faida gani? Kwa faida gani Malaika? Mimi naingilia mahusiano yako wewe. Naingilia mahusiano yako. Hii ni nyumba ya ulisi. Ushawahi kuniona nimeingiza mwanaume hata siku moja humu ndani? Sijawahi. Unatembea na vitoto vidogo pale kinyozi, sijui unamuonga tena. Nishawahi kuuliza? Sijawahi. Kwa nini unaingilia mahusiano yangu? Haya ni mahusiano yangu mimi. Haya kuhusu Malaika.
Lakini ni kwa faida yako mdogo.
Haya kuhusu.
Wewe kwa nini umemuelewa mzee? Eh? Msikilize. Mimi najua fika yule mwanamke unampenda, sawa, unampenda, si ndio? Lakini dada yake yule, dada yake hakutaki. Eh? Eh? Sasa naomba rudi ndani. Naomba rudi. Naomba usitoke humu. Usitoke. Sikufungulii. Ah, unajitia wewe. Unajitia wewe.
Faida gani? Faida gani Malaika? Sasa nikwambie kitu ambacho ukijui. Ukiendelea kufuatilia mahusiano yangu na Chandim, Malaika, tutaonana wabaya. Niko tayari kuvunja undugu kati yangu mimi na wewe. Yaani iwe kama hatujatokea katika mfuko mmoja. Upo umeanguka pale na kupita na mfuata Chandim. Chandim ni bora kwangu kuliko wewe.
Kwangu.
Nafikiri umenielewa Malaika. Nafikiri umenielewa.
Mdogo wangu. Lakini ni kwa faida yako.
Sitaki uingilie mahusiano yangu na Chandim Malaika. Nimemaliza.
Mungu, hebu muokoe huyu mtoto.
Unayoyafanya wewe, mimi nanyamaza kimya, sina mdomo, sina mdomo, nina mdomo lakini siongei. Unatembea na vitoto vidogo rika yangu mimi Malaika. Ushawahi kuniona naongea? Ushawahi kuniona naongea? Sitaki. Sitaki Malaika. Tutaonana wabaya.
Mama, baba, hivi mnaona kweli mtoto wenu anachokifanya? Lakini Mungu, naomba unisaidie. Mdogo wangu mimi leo hii ananifokea kama mdogo wake kweli.
Sasa kidogo tu umetoka nje umenionia. Hivi unajua wewe ya mambo sasa ndo unayatengeneza. Daktari kasema tuwe na muda wa kufurahi, wa kucheka, wa kuenjoy. Lakini sasa ujauzito ndo umeuweka kisirani mwenzangu, kama unapata advantage ya kunionea. Bibi bwana, nimeambiwa niwe nakuchekesha chekesha, basi naomba nikutekenye. Ah, umenichunia hiyo. Basi naomba nikuimbie nyimbo ambayo naamini kwa sauti yangu ya R&B inaweza kumtoa nyoka pangoni. Na ndio nyimbo pendwa kwa sasa. Ha? Uko salama na uzima, mimi sioni ada, ululufeni ada. Afu anaingia yule mwenzie ho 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 ho. Ho. Ah, nilitaka kushangaa. Yaani usicheke wakati kazi yangu ni kuchekesha watu.
Unajua kunitumia ndio maana.
Na najua pia kukurudisha katika mood. Safari nataka tutoboe, na naomba Mungu huyu mtoto awe wa kike. Kwa mapenzi niliyokuwa nayo, kama tutapata bahati ya kupata mtoto wa kike, nitaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wanipe ridhaa ya kumuita mwanangu jina la Mheshimiwa Rais, nitamuita Samia. Wewe utakuwa unaitwa Mama Samia, mimi nitakuwa naitwa Baba Samia. Kwa mapenzi nilionayo kwa rais wangu.
Akija wa kiume.
Akija wa kiume anachezea humo humo, sasa nitamuita jina la mheshimiwa lile la mbele, Hassan Suluhu. Suluhu. Nitakuwa namuita Suluhu. Kwa nitakuwa naitwa Baba Suluhu, na utakuwa unaitwa Mama Suluhu. Yaani ni humo humo katika majina ya Mheshimiwa Rais. Kuna uwezekano ikatokea zari tu ukashangaa huko bungeni wamesema nani nikampa mtoto jina la rais katika miaka yake yote ya utawala, bunge zima Mkojani, Mkojani. Naitwa nachukua milioni 500 naenda kununua ng'ombe wa maziwa ya unga. Wameingia hao.
Ah.
Boss, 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 boss.